Crazy Rocket now available on PMBet.
Dogo, lakini yeye amezungumza matamanio yake katika baadhi ya wachezaji anaoenda anawahusudu kuwapata katika dirisha dogo hili la usajili. Si mchezaji tu ili mradi mchezaji, amezungumza ni mchezaji ambaye anamhitaji ambaye hatochukua muda mwingi kuingia katika mfumo wake, hatochukua muda mwingi kuanza kumtumia. Ina maana anaenda moja kwa moja kumaanisha anahitaji ile dhana ambayo ataipata na kuanza kuipa vitu vyake na kumpa vitu. Huyo ni Mwalimu FADLU David amezungumza. Ni wapo hao wachezaji wa namna hiyo Juma, wapo ambaye unamchukua na unaanza kupata huduma zako vizuri. Lakini tukiangalia Simba namna ambavyo tunaisoma mara nyingi sana katika madirisha ya usajili, ni kweli unaona kiu ya Mwalimu FADLU David itakatwa msimu huu dirisha dogo,
Yani kumsajili mchezaji hapo hapo na akaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
na ukaja ukaanza kumtumia moja kwa moja, hakuna kukaa sijui mwache kama kina alivyokuja kina nani yule Fred Michael, bado hajasoma mazingira vizuri, au labda wamekuja wachezaji gani, tutoe mfano
Hawa wachezaji ni wachache sana. Ni wachache sana.
ambaye atakuja moja kwa moja tunaweza kumtumia.
Yes, ni wachache sana.
Kuna wengine hawachukui muda. Pacome alichukua muda gani?
Kwa misimu hivi karibuni Pacome naye alichukua muda. Kwa sababu kwanza alikuja akiwa injury.
Alichukua muda.
Kama unakumbuka kwenye mechi ya Yanga ambao wanacheza na Kaizer ya wiki ya mwananchi ya kucheza, na hakucheza pia baadhi ya mechi kama 4 hivi 5.
Ateba
Leonel Ateba alianza kwa kufunga pia.
paka alipokuja paka leo hajapumzika, kumbuka.
Performance unaionaje? Performance unaionaje?
Unamuona Ateba ambaye watu au unamuona Ateba ambaye apewe muda, au Ateba ndo yule sasa ambaye
Apewe muda pia kwa sababu amedrop. Yaani hazungumzi kwa sababu Simba inapata matokeo mazuri, lakini hafungi, lakini bado timu inapata nini? Matokeo.
Matokeo.
Lakini timu ingekuwa haipati matokeo na yeye yupo sehemu ya kikosi, ungeanza kusikia watu wakianza kuongea kuhusiana na Leonel Ateba. Nadhani miongoni mwa wachezaji ambao walikuja wakaingia tu kwenye mfumo moja kwa moja alikuwa ni Deborah Fernandez. Lakini je, huo mwendelezo anao mpaka sasa hivi? Ukiangalia amekuwa pia flop kwa asilimia kubwa. Mchezaji ambaye mimi naona kwamba mechi yake ya kwanza watu walimuona mpaka sasa wanamuona ni yule yule, ni Max Nzengeli. Yaani kuanzia msimu uliopita mpaka na msimu huu. Inawezekana Yanga haichezi vizuri, lakini bado unamuona ni sehemu ya engine ya timu. Kwa hiyo Fadlu anachokitaka of course ukiangalia na sehemu ya maboresho pia mengi ambayo yanahitajika kwenye upande wa kikosi chake. Wachezaji wengi ambao walianza nao msimu si hawa ambao baadhi ambao waliopo pia kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Alianza na Chamu kwenye eneo la ulinzi pamoja na Shemalon Fondo, ikaonekana kwamba haijakliki combination yao. Ameanza na Abdulrazak Hamza pamoja na Shemalon Fondo, ikaonekana inafanya vizuri. Hapa katikati tena imani tena na Abdulrazak baada ya kupata majeraha tena imepungua kidogo. Mechi ya mwisho alianza na Chamu pamoja na Shemalon Fondo. Abdulrazak alimpandisha kwenye eneo la holding midfielder pale, lakini hakumaliza dakika 90. Kwa hiyo rotation imekuwa kubwa kwenye upande wa kikosi cha mwalimu kutokana na kwamba wachezaji hawampi kile kitu ambacho mwalimu anachokihitaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanaweza wakampa kwenye mechi tatu, kwenye mechi tatu zinazokuja unaona wachezaji namna ambavyo wanavyo struggle. Kwa hiyo anahitaji kuweza kulitumia hili dirisha dogo la usajili kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kukisuka kikosi kitakachokuwa na ushindani zaidi.
Ya, huyo ni upande wa Leonel Ateba. Wakati huo huo naye nimeona andiko la Edo Kumwembe ameangusha kwake Leonel Ateba. Mwalimu Fadlu anahitaji dhana ambayo ataitumia moja kwa moja, lakini wakati huo huo kuna baadhi ya wachezaji wanashambuliwa sana na wengi wanatoa maoni yao kulingana na viwango vyao wanavyovionyesha uwanjani. Leonel Ateba, Edo amemzungumzia mengi sana, amesema ni miongoni mwa wachezaji ambao inabidi wajipange, wajiangalie sana. Amekuwa hana maamuzi ya haraka, ni mengi zaidi na yale ambayo Ray unayangalia. Ukiona haya ambayo anazungumza kwa wachezaji na vile mwalimu yeye amezungumza, kwako wewe unaona nafasi gani zaidi pengine mwalimu yeye angeenda moja kwa moja kuiombea?
Kwa kwanza Fadlu anasema anataka ready made players. Ukiangalia this season Simba kwenye recruitment walienda na age profile yao mara kwa asilimia kubwa walienda kusajili wachezaji ambao wako below 25, chini ya umri wa miaka 25, na tunajua kwa Afrika yetu hii Kumpata mchezaji ambaye ni ready made, yani wewe unakuja tu unaanza kumtumia akiwa amekamilika kila kitu, ambaye yuko chini ya umri wa miaka 25 ni nadra sana. Wengi wanakuwa tayari wako kwenye 27, 28, 29, ndo wale wanakuwa ready made players, yani anakuja anaanza kwenye kikosi chako cha kwanza.
Ushatumika
Kwa hiyo nafikiri baada ya kuona aliletewa vijana ambao sio kwamba ni wachezaji wabaya, no, ni wachezaji ambao wanahitaji muda kuendelea kujifunza ili kuja kukupa ubora hapo baadaye. Simba wakati anafanya recruitment hawakuangalia kwamba tu this season, wakasema sisi tunataka tuitawale labda ligi misimu mitatu minne inayofuata. Ndio maana akaenda na age profile yao kwamba below 25 kwa asilimia kubwa ndio tunatakiwa kuwa recruiting, na wale ambao ni above 28 kwenda hivi wengi tutabidi tuwa recruit out. Anawahitaji hao wachezaji FADLU, atawapata dirisha dogo. Ni klabu gani ambayo iko tayari kumwachia star wake ambaye ni ready made kuondoka kwenye dirisha dogo? Na kama unamwachia replacement yake unapata wapi? Hapo ndo utata ambapo huwa unaanzia. Ni ngumu sana kupata quality player kwenye dirisha dogo, inabidi yani uwe na bahati kweli kweli, na inabidi uwe na mpunga kweli kweli wa kuweza kushawishi mtu kuweza kukuachia mchezaji wake yule ambaye ni wa kutumainia. Kwa hiyo nafikiri let's wait and see kama atafanikiwa, lakini kwa Leonel Ateba pia maneno ataongelewa tu pale ambapo striker perform, itaongelewa uzito, lakini akati anafunga zile goli mbili tatu mara ya kwanza alikuwa na kilo hizi hizi, alikuwa na movement hizi hizi, mwili huu mwili umeanza kuonekana pale tu ambapo Leonel Ateba ameshindwa kufunga kwenye hizi mechi 4 kama sio 5 mfululizo.
mwili huo huo.
Kwa hiyo nafikiri inatokea dark moment kwenye mpira upo, lakini hii haiondoi kwamba Leonel Ateba anatakiwa kuongeza sharpness pale ambapo anakuwa yupo kwenye lango la timu pinzani. Yeye ndo mshambuliaji nambari 1, anatakiwa kuonesha kwa kuconvert nafasi, na akifanya hivyo watu watamuimba, asipofanya hivyo watu watamtema. Hii ni Tanzania, ukifanya vizuri watu watakukumbuka milele, lakini pale ambapo utafanya vibaya watu watakukataa na watakutapika. Kwa hiyo aongeze sharpness.
Sawa, huyo ni Leonel Ateba pamoja na Mwalimu David. Huo ni upande wa